Ali Shaban Kamwe amekwisha fika hapa katika unywaji wa supu hii leo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama kabisa, upo vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Na hiki kijimvua kimepiga piga, lakini wananchi bado wamejitokeza. Hii ina maana gani kwa wananchi?
Tulimnywa mtu goli 5 kwenye mvua na leo tunakunywa supu kwenye mvua. Mvua ina raha yake shehe.
Mvua ina raha yake.
Mvua ina raha yake bwana.
Vipi hali ukiangalia wananchi wamekwisha fika kama hivi, unajisikiaje kama ofisa habari? Ulichowaambia wamekitii.
Yes. Kwanza niwapongeze sana wanachama, mashabiki wa Young Africans ambao wameitikia kwa wingi kuja hapa. Tumelala na mvua, tumeamka na mvua, lakini watu hawa wameonyesha kwamba Yanga ni kitu chenye thamani kwenye maisha yao. Huwezi kuzuia jambo la Yanga kwa kitu chochote kile wanapoamua jambo lao. Kwa hiyo niwapongeze sana, wamekuja kwa wingi, nafikiri unaweza ukaona hapa nyuma huku kule ni mvua ilikuwa inawatishatisha. Lakini Mwenyezi Mungu naye ametuwekea baraka zake kidogo, mvua imepungua sasa hivi. Kwa muda sio mrefu supu zinaanza kutambaa hapa. Na habari njema ni kwamba rais wetu Young Africans Engineer Hersi Said, baada ya kumpa taarifa jana rais wa FIFA kilichotokea Jumapili iliyopita kama hivi, amenunua chapati 5,000.
Supu inaanza kumwagika. Amenunua chapati?
5,000 kwa ajili ya wanachama na mashabiki kule. Bana, mzigo ndio unafika wa supu.
Hao ndo mzigo wa chapati eh?
Bana, taratibu bana. Taratibu usije kumwaga vitu. Mzigo wa supu ndio unawasili.
Kweli bwana, ule pale mzigo wa supu.
Mzigo wa supu ndio unawasili, na lengo kubwa hapa leo ni wanachama kufurahi, kuenjoy. Hakuna kitu kingine. Nataka tunywe supu, tuenjoy, tujiandae na mchezo wetu Al Ahly inshallah unaokuja wa ligi hapa nyumbani.
Utaratibu hapa pengine umekaa vipi?
Utaratibu hapa, kila mwanachama aliyekuja hapa anatakiwa anywe supu. Hakuna utaratibu mwingine. Yaani hatuna maelezo mapya. Kila mwanachama aliyekuja hapa anatakiwa anywe supu, aenjoy, aende nyumbani akijua kwamba klabu yangu imehakikisha nimepata supu siku ya Jumapili.
Hamna sijui vigezo vya uvae jezi ya hii.
Hakuna kigezo cha jezi, hakuna kigezo cha mwanachama, hakuna cha nini. Leo ni siku ya mashabiki wapenzi wa Yanga wote kuja kunywa supu. Hakuna maelekezo mengine.
Nilisikia kuna mmoja akasema kama una jezi yako nyekundu ukija unapewa nyama moja na chapati moja.
Sasa sababu kuna shughuli nyingi, kwa tunawakaribisha watani waje, sababu kuna shughuli hapa za kuosha bakuli hizi, kuna shughuli za kuchochea chochea kukuni hizo. Kwa hiyo watani wakija tutawapangia kazi, zipo nyingi za kufanya.
Yaani hata kazi wakija watafanya.
Watafanya tu. Sasa wamekuja wenyewe, watakunywa supu yetu na wataosha bakuli.
Yaani kumbe wao wenyewe pengine wanaitamani hiyo supu.
Sana sana. Nimepigiwa simu na watu wengi sana wakiniambia bwana, mimi sasa natamani supu ya Yanga. Mbona njoo tusiwe na wasiwasi. Kikubwa ujue ukishakunywa supu yetu aoshe bakuli hizi.
Jana kwenye ile picha manake ule post ndio engineer kule kule alituma salamu kwamba kuna supu
Kuna supu. Alimkaribisha pia rais wa FIFA. Bahati mbaya leo ndo kuna mechi ile ya AFL, lakini angekuja.
AFL finali.
Alimkaribisha rais wa FIFA aje, na rais wa FIFA jana amelia sana. Amelia sana kwa sababu upo uongo aliambiwa na yale matokeo aliyopewa, akalia mno.
Yale matokeo ya 5-1 yale.
Amelia sana kwa maana amejisikia vibaya baada ya kudanganywa. Watu walimdanganya rais wa FIFA. Sasa rais engineer ndio maana akauliza matokeo, bwana vipi huko? Akaambiwa tulimnywa 5. Akasema he, na ukitaka kujua 5 nyingi, anga rais wa FIFA alivyoshangaa.
Alishangaje?
Alishangaa, aliangalia hivi.
Akawa anajiuliza tano hizi za 1 2 3.
Akataka kuondoka pale bwana. Bwana vipi? Rais akamwambia boom 5. Akataka kukimbia, mara arudi hapa.
Wapigia ndio maana anasema labda ndio ile kwamba anasema Simba nguvu moja.
Ndio inamuumiza kwenye nafsi yake, inamuumiza kwamba hawa kumbe walinidanganya, alafu bolu hamna.
Inamuumiza.
Boli hamna kabisa, walimdanganya rais wa FIFA. Kwa hiyo ameujua ukweli na amesikitika mno, amesikitika mno. Mashindano ya AFL yamefanyika, alafu mtu aliyemnywa mtu goli 5 hayupo.
Hayupo.
Amesikitika sana, ametuomba radhi wana Yanga wote kwamba haya mashindano mlistahili kuwepo na mtusamee sisi kama FIFA. Na sisi tumewasamee. Tumewasamee na tumewambia huyo bingwa atakayepatikana leo tutakuwa na kazi naye pia kwenye michuano ya Champions League.
Bingwa atakayepatikana leo kwenye AFL na Wydad.
Sababu leo si Mamelodi na Wydad. Kwa hiyo atakayepatikana leo inshallah tutakutana naye pia kwenye Champions. Sisi lengo letu ni ushaangalia movie ya Boyka wewe. Sisi yote ambaye anatamba akija jela tunamkanda.
Na yule Wydad alikuwa mgumu mgumu sana kwa watu.
Ndio naye pia tunamtaka huyo. Sisi yeyote ambaye anasumbua sumbua Afrika tunamtaka. Rais wa FIFA atapata taarifa.
Kwa sasa hivi ni mwendo tu wa taarifa bwana. Sasa tumefanya hichi
Na sasa hivi ligi imesimama kama wiki mbili hapa. Ligi imesimama wiki mbili hizi. Kwa hiyo hakuna mashindano yanaendelea zaidi ya timu za taifa.
Kwa nitumia pia fursa hii kuambia watani zetu mvua zinaendelea bado, kama hawajaridhika tutumie kipindi hichi vizuri, watuambie tuje wapi tucheze mechi nyingine.
Kwenye mvua hivi hivi?
Hii ligi imesimama, Watanzania wana hamu na mpira. Sisi tuko tayari, watuambie na mvua hivi hivi twende wapi? Ni Bunju, ni kwa Mkapa, ni Chamazi, kokote watuambie, si twende tukapige nyingine.
Au ndo maana kwenye ile mechi yao ulisema waache City ya master.
Hapana, ligi imesimama hapa, watuambie lini na wapi twende tukapige nao.
Au mpige hata mzigo wa kirafiki.
Watu wanataka kufurahi. Si ndio bwana? Wanataka kufurahi.
Tunataka kufurahi. Wananchi wanataka kufurahi.
Wao watuambie tutumie uwanja upi, si twende. Mvua zisikate hizi. Unajua hapa tunataka tuwafunge wale majira yote.
Ndo mambo yenu haya.
Kwenye kiangazi, kwenye masika. Sisi tunao.
Baki baridi tu. Hadi tumalizie. Jana nilikuwa juzi nilikuwa naongea na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Akasemaje? Kwanza siku ile ulisema amekimbia baada ya kuwafunga goli 3. Hakukimbia. Na kama kweli unadhani basi rudiane hata kesho. Yeye anaitaka hii battle.
Nani?
Ofisa habari wa Azam Hashim Ibwe. Naye anasema kama kweli kimbia siku ile, mrudiane hata kesho.
Oba, hebu wewe alivyoongea hivyo ulimwangaliaje? Ulimuonaje yani?
Hapana, mimi nilimwangalia tu. Nikasema nitafikisha.
Kwa sababu sisi sasa hivi tunagombea tuzo ya klabu bora Afrika. Kwenye zile timu 10 bora Afrika tunagombea. Sio wataja Azam tena.
Aliomba kabisa kwamba irudiwe hata kesho, mimi nipo tayari, sikumkimbia.
Azam. Azam kwa level alofikia sasa hivi, hata nikiunganisha wanachama wangu 11 watawakanda tu.
Waingie uwanjani.
Hawa niwaunganishe niwape jezi hapa. Huyu awe Aziz Ki, Faza awe Pacome, huyu awe Max. Azam atachezea tu bado. Tisa kwa mwamba.
9 utaweza kuruka vichwa shehe?
Kama kawaida.
Mwambie Ibwe ajenge timu.
Ibwe ajenge timu.
Bado Ibwe level yake ipo chini sana. Bado atakuwa afikirie kina Singida hapa, azungumze na kina KMC hapa, kina JKT, Mtibwa, yes. Huku juu ni mbali sana kuzungumza na sisi Ibwe.
Maana yule Alassane alivyofunga lile goli akasema sio kwa anamsema sema, sasa hivi kashaanza kuingia kwenye show.
Ibwe bado ipo chini sana.
Sawa, zungumza na wanachama na mashabiki.
Level yake ndogo sana. Bana, tutulie tunywe supu sasa.
Ali Shaban Kamwe amekwisha fika hapa Jangwani. Hii leo zoezi rasmi ni unywaji wa supu kuadhimisha yale magoli 5 ambayo walimkanda mtani wao Simba Sports Club siku ya Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpenja TV pia tupo hapa, tutakuonyesha kila tukio ambalo unapaswa kuliona na kulitizama hii leo. Wananchi wana jambo lao. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, niko sambamba kabisa na Bruno Kaloela. Hii ni Mpenja TV.